Karibu Rungwe Hotel ni hoteli ya kisasa inayopatikana jijini Dar es Salaam, eneo la Sinza Afrika sana, Kariakoo, pia itakuwepo airports. Huduma zitolewazo ni malazi, chakula, ukumbi wa mikutano na sherehe mbalimbali, baa na maeneo makubwa ya kukaa kuangalia mpira. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0687 610176. Website yetu www.rungwehotel.co.tz au waweza kuwasiliana nasi kupitia email yetu info@rungwehotel.co.tz. Nyote mnakaribishwa.
Kuna tokeo ilitokea kwenye shule ya Songwe Sekondari ambayo halijatufurahisha, ambayo watoto walishikishwa kinyesi, na ilivyokuwa ni kwamba watoto wa darasa wa form 2 na form 4 wanakaa shuleni kwa ajili ya maandalizi ya mitihani ya taifa. Sasa wanapokaa shuleni, ilionekanika kuliamka asubuhi darasani mtu amenyea darasani. Walimu waliwaita watoto kwa ajili ya kutaka kujua ni nani amefanya hicho kitendo, na hakuonekanika aliyofanya hicho kitendo. Baada ya kukosekanika, walimu wakaamua kutoa adhabu kwa watoto wote, wapange mstari ambao ni zaidi ya watoto 100 na wapange mstari waanze kushika kile kinyesi kwa mikono, ambayo tulitarajia adhabu ilitakiwa itolewe, ilitakiwa ziwe adhabu za fimbo na nini, lakini waliamua kutoa adhabu ya kushikisha watoto kinyesi. Watoto walishika kinyesi mpaka chiriisha kulingana na idadi ya wanafunzi, ila wale walioshika wakaanza kuambia wawashike wenzao ili kila mtu mkono uwe umepakaa kinyesi. Kitu kiliwaathiri watoto toka ila asubuhi mpaka usiku, watoto hawakupata, hawakula. Waliokuja kwanza kula hiyo asubuhi iliyo siku iliyofuata, mpaka wengine wanalia, wanaanza kulia vijiko kwa sababu ya kuona kinyaa kwa kile kitendo ambacho walikuwa wamefanyishwa.
Huo ni unyanyasaji. Watoto walipata shida kubwa sana, hata hawakuweza kupata hata chakula. Walikaa kama wiki nzima hakuna kula chakula, walikuwa wanashindwa kula kwa sababu ya kile kitendo. Kwa sisi wazazi, yani kwa kweli tumesononeka vibaya mno, hatujisikii vizuri.
Mimi katika pitapita zangu mitaani nikasikia kwamba kuna taarifa watoto wetu wameshikishwa mavi kwa sababu kuna mmoja wao amekunya darasani. Ndio, lakini sasa kweli sisi kama wazazi hicho kitendo hatujakipenda kwa sababu hujajua yule mtu aliyekuja pale darasani alikuwa na lengo gani.
Sasa ninapoliona hili sio la kawaida, kwa sababu kama watoto wenyewe wanapoishi pale hawamfahamu huyo mtu, lakini baadaye alifahamika. Alipofahamika akakubali kwa walimu. Alipokuja mzazi akaanza kukataa, akasema nilikuwa nakubali kwa sababu ya uoga, japo sikumfahamu jina, lakini walimu wanamfahamu. Lakini yale mambo yanayotokea pale sio ya kawaida, ni mambo ya ushirikina.
Shikishwa alishikishwa wote waliokuwepo wanalala pale, kwa sababu ni watoto wa kidato cha nne ambao wanalala pale, ndio walishikishwa wote. Kwa hiyo ina maana ni asilimia 99. Unaweza kukuta alifanya kosa mmoja, lakini 99 wote ni innocent, lakini walishikishwa. Kwa hiyo ndio maana ni kwamba yani hata wenyewe ukiwauliza kwamba mlianzaje, inaonekana wanakosa hata majibu. Kwa hiyo kimsingi ni ukatili, tunaita ni ukatili na unyanyasaji sana juu ya watoto. Ndio maana na sisi tuliamua kuchukua hatua kwamba basi kuwatabirisha wenzetu ambao wenye kuchukua sheria juu yao, kwa sababu sisi jukumu letu ni kupeleka mbele ya safari. Hicho ndio tulichokifanya.
Wameelewa tu vizuri, kwa sababu walimu wamekiri. Ujue uzuri ni kwamba walimu wamekiri na wamekiri kosa. Hata mahakamani huwa mtu akikiri kosa hamna kukata, lakini ruhusa ni kinachofuata ni hatua, unajua eh? Lakini mtu akikiri hata hatua zinakuwa za kistaarabu. Lengo ifahamike kwamba lengo sio kumuumiza mtu, lengo ni watu wakiri ili shule iendelee bila tatizo.